Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV? Leo niko zangu pande za Kibada hivi. Kwanza kabisa naweza niwaulize sikukuu imepitaje, wale ambao mlisherehekea sikukuu, vipi mlifungua zawadi ya juzi ya. Lakini vile vile nawatakia kila la heri katika siku hizi chache zilizobakia kukamilisha mwaka huu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukamilisha pamoja na tukutane katika mwaka ujao. Mimi naitwa Navigator Chinduli na leo niko zangu pande za Kigamboni Kibada huko. Ya Kibada ni miongoni mwa sehemu maarufu sana ambayo miaka ya nyuma sana, way back ago, ilikuwa inasifika sana kwa kutoa embe tamu sana za Kibada. I don't know if zipo mpaka leo sijui, lakini wasanii wengi wameziimba, utaniambia hapo kwenye comment. So leo ndo niko huku maeneo ya Kibada, na Kibada bwana ni maeneo ambayo yanasifika kwa kuwa ni rich neighborhood ambayo inakuja, although kimiundombinu bado haijawa na miundombinu bora sana ya barabara za mitaa na nini, lakini ni maeneo fulani ambayo wenye hela wanapoa, wenye fedha wanapoa maeneo haya. So leo ndo niko maeneo haya, unaweza ukaona kuna mambo mengi sana hapa. So leo niko maeneo haya hapa ya Kibada, nipo ku explore, nikuoneshe maana maeneo haya hapa ukitaka kiwanja huku, kwa wale wenzangu ambao wako diaspora wanataka kuja kuwekeza katika mambo ya real estate, Kibada bwana, ujiandae angalau uwe na milioni 10. Yaani kabla hujaanza kuongeongea maneno yoyote, ukitaka kupata eneo Kibada, basi walau bajeti yako ianzie milioni 10. So ndo niko hapa Kibada. Yeah, ni maeneo ambayo wenye nazo ambao hawataki kelele nini ndo wanajificha huku kwa maeneo ya Kigamboni. Hii hapo unaweza ukaona ni zahanati ya Kibada, unaweza ukasoma pale. Yep, napita pembeni huku. Na hii barabara unaiona inatokea feri. Yep, inaelekea huku mbele Kisarawe 2, maeneo mengine. Yep. Na unaweza ukafika Kibada kwa kutokea maeneo mengi. Unaweza ukatokea Temeke, ukafika Kibada, ukatokea wapi huku tunaita Kigamboni feri, ukafika Kibada, ukatokea Mkuranga, ukafika Kibada, Mbagala rangi tatu pia ukafika Kibada. So Kibada ni maeneo mazuri sana. Ya Mkuranga ukafika Kibada. Kwa hiyo Kibada ni maeneo mazuri. Bado kunaendelea kwa sababu ni upcoming neighborhood, kunaendelea kukua, so vitu vinakuja mdogo mdogo, lakini unaweza ukaona kwamba ni sehemu fulani ambayo ni strategic sana, sehemu fulani ambayo ni strategic sana, na watu ambao wenye fedha zao wanapoa huko. Na unaweza ukapata vitu vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo mengine ya katikati ya jiji, pia huku vinapatikana kama nguo vile zinapatikana, magodoro kama unavyoweza kuona hapo, nguo, madela, magodoro ya. Kwa hiyo hii ndio Kibada. Kwa wale ambao mko diaspora, hii bwana ni kwa ajili yenu. Leo nimewaletea hapa hii video muweze kuona maeneo ambayo mkitaka kurudi nyumbani kuja kupumzika, basi ni vizuri mupate maeneo haya. Maeneo yako mengi katika jiji la Dar, lakini Kibada ni moja kati ya maeneo bora zaidi. Unaweza ukaona ya ni moja kati ya maeneo bora zaidi ya watu kuja kupoa huko, kwa sababu ni sehemu ambayo asilimia kubwa hapa ni watu ambao wana uchumi mkubwa kidogo. Lakini si kwamba wazawa hawapo, wazawa wapo wa maeneo haya na wanaendelea kuishi, lakini ni maeneo ambayo watu wenye navyo wanahitaji wanaishi huku, wamekuja kuwekeza huku. So hii ni Kibada wazee, utaniambia hapo kama wewe unakaa Kibada au unaijua Kibada, basi mimi ndo niko Kibada hapa. Yep, niandikie hapo kwenye comment tuweze kushare experience. Yeah, hizi ni vlog za chocho kwa chocho. Mimi sikupeleki Masaki pekee, nataka nikuoneshe hata zile upskirt za jiji hizo nazo nakuonesha. So ndio maana leo niko zangu Kibada hapa. Yapo unaweza ukaona hapa ni roundabout. Yapo hapo ni roundabout nini nini. Lakini pia vile vile uzuri wa sasa hivi ni kwamba hata mabasi ya mikoani yanaanzia katika zile sehemu za za mbalimbali. Yeah, kwa mfano ukiwa unahitaji kwenda Arusha wapi, unaweza ukatokea Kigamboni ukaelekea huko unakotaka kwenda. Yeah. Yep, so wewe niambie unapatikana maeneo gani? Mimi leo niko Kibada hapa kama nilivyokuambia. Nipo hapa ku explore in details chocho kwa chocho. Yep. So niandikie hapo katika comment unapatikana maeneo gani na mimi nitakufikia. Leo nipo Kibada huko sehemu ambayo watu wenye navyo wanajificha. Yeah, hii ni Dar es Salaam na hii ni Kibada. Yeah, ni komentie hapo wewe unawaza nini, unaionaje Kibada na nini kiboreshwe? Kama nilivyokuambia ndio inachipukia. Yeah, so unaweza ukaona vitu vingine bado bado, lakini so far so good. Ni sehemu ambayo wazawa ni wandengereko naweza nikasema ni Wazaramo, lakini watu wenye fedha sana wanakuja kujificha huku Kibada. Unaweza ukaona embe hizo hapo nilizokuambia, unaweza ukaziona hapo, ni fresh from the farm, zinatokea shambani kabisa. Mananasi hayo hapo unaweza ukayaona nayo ni fresh from the farm. So watu ambao mko diaspora, Kibada ni the best place kwenu nyinyi kuja kuishi na kujificha huku. So karibuni Kibada, karibuni Kigamboni. Yeah, kuna masjidi, yani nyumba za ibada zipo, makanisa yapo, kuna ma complex kama unavyoweza kuona ile skyscrapers moja inaonekana na mambo mengine mengi. So hiyo ndio Kibada. Yeah. Ni part of Kigamboni. Ni sehemu mojawapo ya Kigamboni Kibada, na hapa nilipo ni sehemu ambayo ndio kama center palipochangamka Kibada. Kibada stand, kuna njia panda ya kwenda Kisarawe tu, unaweza kuiona huko ambako ndo kuna Dar es Salaam Zoo. Yeah. Na hii huku barabara inonyooka huku, hii ni Mbagala hii. Hii ni Mbagala. So unaweza ukaona ni namna gani. So mimi ngoja nikupeleke huku sasa ukaone. Yes, kama nilivyokuambia nipo Kibada hapa, ya, nipo Kibada. Wewe utaniambia unapaonaje Kibada? Nipo hapa pande za Kibada. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Barabara hii ambayo inapita sasa hivi inaenda moja kwa moja kukutana na barabara ya Darajani Kigamboni. Ya, inaenda kukutana na barabara ya Darajani Kigamboni. So unaweza ukaona. Na huku ndo zinapita daladala ambazo zinatokea Temeke kuelekea kuja huku Kibada, zinapita huku na Kigamboni mpaka rangi tatu zinapita huku. So unaweza ukaona kwamba Kibada ni sehemu ambayo inafikika kutokea sehemu zote za jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano ukiwa unatoka Ubungo, maana yake utapanda daladala za Mbagala, kushuka Mbagala utapanda daladala za Kigamboni ambazo zitakufikisha Kibada, na ukitokea maeneo mengine labda Tegeta, maana yake utakuja mpaka Kariakoo, alafu hapo utapanda gari za Kigamboni. Ya, kutoka Kigamboni utachukua gari za Kibada. So ni sehemu ambayo ni maarufu sana, alafu kuna miembe mingi sana. Ya, ndio maana nimeshangaa kuona, ndio maana nimeweza ku agree na maneno ya wasanii wengi ambao walikuwa wanaziimba embe za Kibada, kwa sababu Kibada kweli kuna miembe mingi, yep, na embe zake zinasifika kwa utamu. So kwa wale ambao mnahitaji kuinvest, lakini kama nilivyowaambia kwamba Kibada ni maeneo ambayo rich neighborhood inayokuja, yani maeneo ambayo yanahitaji uwe na misuli ya kifedha uweze kuishi hapa Kibada. Ya, unaweza ukaona kwa mbali pale ni ghorofa hiyo inajengwa, so watu wanaokaa huku wengi, ukiachilia mbali wale wazawa wenyewe wa Ndengereko, lakini wengi wenye fedha ndio wanakuja kujificha huku. So inakulazimu walau uwe na kuanzia milioni 10. Yep, walau kuanzia milioni 10 ili uweze kupata ploti huku, sababu ni sehemu ambayo ipo imechangamka sana. Kwa bei imechangamka kutokana na jinsi ambavyo imepromotiwa yani. Alafu viwanja vya huku vingi vimepimwa, so itakulazimu uweze kuwa na msuli wa kifedha. Lakini ni sehemu moja poa sana kwa wale ambao hawahitaji kelele kelele nini, ni sehemu moja poa sana yeah. So nipo huku leo, ni komenti hapo, unaionaje Kibada? Unadhani kweli itafikia kuwa rich neighborhood kama Salasala?
au nini kifanyike zaidi kuiboresha Kibada. Kama nilivyokuambia, miembe ni mingi, unaweza ukaona miembe ni mingi huko kote nakopita ni katika avenue za miembe. Yeah, miembe ni mingi sana maeneo haya. Yeah, that is why pakaimbwa labda. Yeah, unaweza ukaona hiyo ndo Kibada mzee. Lakini pia kama unakaa huku unaweza ukaniambia watu gani maarufu ambao wanajificha Kibada. Sijui, lakini mimi najua tu kwamba hapa Kibada ni njia panda ya kuelekea maeneo fulani ambayo ni maarufu sana da Kigamboni, Kisarawe 2, na maeneo ambayo ya Dar es Salaam Zoo na kule kwenye kituo cha michezo cha ufundi cha TFF Kigamboni. Yeah, unaweza ukafika kupitia hapa Kibada. So ni sehemu ambayo ni strategic na ndio maana panachangamka sana. Kwa hiyo hiyo bwana ndo Kibada. Unaweza ukaona watu wana invest maeneo haya, unaweza ukaona aha, nyumba ni nyingi za ghorofa na za kawaida. Yeah. So inaendelea tu kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kwa wale ambao mnasherehekea na wale ambao hamsherehekei. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya bora. Cha msingi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli na sasa tunakaribia kufika 1000, bado kama watu 74 na I think so. Tujitahidi basi, kama wewe unatazama video hii kwa mara ya kwanza, basi like hapo, comment, na hapo upande wako wa kulia chini pameandikwa subscribe, ili tuweze kutimia hiyo idadi na tuweze kufikia hao watu. Ya, unapo like maana video inaenda mbali zaidi, unapo comment vile vile mimi nakuwa napata cha kujua, napata kujua nini niongeze na nini nipunguze. Na unapo subscribe maana yake ndio unaongeza familia. So fanya hivyo tuweze kufika. Yeah, unaweza ukaona furnitures, maduka ya furniture nayo yapo. Yep. Yeah, niandikie hapo kwenye comment unatamani nini kiboreshwe zaidi katika maeneo haya ya Dar es Salaam. Aha, mimi nimekutoa katikati ya jiji nimekuleta huku upskirts of Dar es Salaam, lakini ni the richest upcoming richest neighborhood, ambapo watu wenye mali wenye fedha wanajificha huku. So unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment, unaweza ukaniandikia kwenye comment wewe unatamani nini kifanyike. Hii ndiyo Kibada wazee, hiyo ndio Kibada, na nipo hapa mpaka kukuonesha ni yapi ambayo yanapatikana ndani ya kitongoji hiki, sijui tuseme ama mji huu mdogo wa Kibada ambao ni sehemu ya Kigamboni. Yeah. Hii hapa inaitwa Mahir Complex. Yeah, Mahir Complex. So kiukweli mimi naweza nika agree kwamba biashara maeneo haya ya Kibada ipo na watu wanajishughulisha sana na biashara. Unaweza ukaona hizi complex zipo hapa. Yep, Mahir Complex na zingine. So na mitaa imepangwa, kwa mfano hii hapa ni Katanga Mwarabu Road, unaweza ukaona. So ni maeneo ambayo yametulia kwa kweli, yametulia. Mtu kama unajiweza nini kiuchumi unaweza ukafika na ukanani. Ngoja nikuoneshe huku ndo nilikotoka huku. Yep. Huku ndo nilikotoka, so twenzetu tukaone. Hiyo wanangu ndo Kigamboni. Hiyo ndo Kigamboni. Na hii ndio Kibada. Ya, unaweza ukajionea mwenyewe namna gani kunapendeza. Mimi nakupitisha katika mitaa ambayo ni ngumu watu wengine kufika. Ya, ni mitaa ambayo ni ngumu watu wengine kufika kwa sababu ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mimi nimeshakutoa mimi huko wapi nishapita sana huko Kariakoo tayari, Upanga sijui tayari. So sasa hivi tunahitajika kupita maeneo mengine ambayo watu wanahitaji kujua details zake zipoje, na ndio maana leo nimekuleta Kibada, na mwenyewe unaweza ukaona ni namna gani ambapo panachangamka. Kwa hiyo watu wa Tabata wajiandae, watu wa Sinza wajiandae. Sasa hivi hawako peke yao, maeneo mengi sasa hivi yanachangamka. So sasa hivi watu hawana haja tena ya kwenda katika hiyo miji ya Sinza, Tabata na maeneo mengine Kinondoni, kwa sababu kila sehemu sasa hivi ni mjini. Kwa hiyo leo mimi nimekuleta Kibada. Nimekuleta Kibada uweze kujionea yanayopatikana Kibada, na nadhani unaona mwenyewe jinsi gani Kibada ambavyo imechangamka. Yeah. Kibada imechangamka wazee. Wewe ni comment hapo unatamani nini zaidi kiboreshwe katika miaka ijayo ili Kibada izidi kuwa bora zaidi na Kigamboni kwa ujumla. Niandikie hapo, mimi nitapita nayo hiyo comment yako, na huwezi jua, inawezekana kwenye mamlaka wakaona. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani kulipopendeza. Mimi nimetokea huku. Yeah. Nimetokea huku so unaweza ukaona ni jinsi gani palipopendeza. Hapa ni warehouse ya Haojue, unaweza ukaiona hiyo hapo. Sometimes tunaibiaibia kwa sababu kibongobongo bado vlog zinachukuliwa kama udwanzi, watu hawajapata elimu, kwa hiyo wanakuwa wanakaza kidogo kuhusiana na mambo ya video na picha. Na waelewa kwa nini wanafanya hivyo, lakini taratibu tutafika, kwa sababu ndugu zetu wa Kenya wamefika mbali sana kuhusiana na vlog. Sisi tunachofanya ni ku-explore miji yetu na kuwaletea watu in details waweze kuijua, na ndio maana tunazunguka hapa na pale ili kutengeneza video ambazo zitakuwa zina msaada. Na mimi nilifikiria kufanya hivi kwa sababu nilikosa taarifa za baadhi ya maeneo wakati natafuta. Kwa hiyo nikaona kumbe inahitajika watu wafanye vlog, lakini vile vile nimekuwa inspired na I am Beltin kwa sababu yeye amekuwa akifanya hizi vlog sana. Na tunakuwa tunapata taarifa za maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mtu hata kama ukitaka kwenda sehemu unakuwa unajua uanzie wapi. So na mimi nikaona basi ngoja na mimi niingie ili niweze kufanya hizi vlog, tuendelee kuwapa watu taarifa, watu wanaokaa Mbezi waione Kibada. Wasio wanaisikia tu, watu wanaokaa Mtwara, wanaokaa Lindi, wanaokaa Manyara, Kasimiyu waweze kuiona Dar es Salaam in details. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Unaweza kaona mahall kama una maharusi una nini, unaweza ukaona hapo. So hiyo ndio Kibada. Wewe niandikie hapo unaionaje Kibada? Unaionaje Kibada? Kitu ambacho sasa hivi kinahitajika labda kwa Kibada ni nani? Kwa mfano hii hapa, hii inajengwa bado haijaisha. Hii hapa unaweza ukaiona hii. Yep, haijaisha. Hii barabara ya kuelekea Mizimbini. Kikubwa sasa hivi ambacho kinahitajika labda kwa upande huu ni barabara za mitaa kuwekwa katika condition ambayo zitapitika katika nyakati zote. Hilo ndo kubwa. Tukifanikiwa hilo, basi Kibada itakuwa ni sehemu moja ambayo ya unyama sana. Yeah. Unaweza ukaona huku ndo kule nilikotoka stendi na maeneo mengine. Yeah. Kwa hiyo wenzetu tuweze kuiona. Kama nilivyokuambia, miembe ni mingi sana Kibada. Miembe ni mingi sana. So faida mojawapo nyingine, ukija kuishi Kibada utakula sana embe. Utakula sana embe. Embe ni nyingi sana hapa Kibada. Yep. Unaweza ukaona hapo mbele pia kuna biashara press inapatikana hapa Kibada. Watu wanafanya manunuzi na mauzaji ya Kibada hiyo. Sijui unataka nini tena? Ya, wewe niandikie hapo unaionaje Kibada na unatamani ifikie ukubwa gani zaidi, ifikieje, iweje? Mimi binafsi niko satisfied na uzuri wa Kibada kwa sababu mimi mwenyewe sipendagi vurugu vurugu nini. Kwa hiyo maeneo kama haya hapa haya ndio nayakubali kuishi. So na wewe kama unayakubali maeneo kama haya, basi ni jambo zuri, unaweza ukaja ukaishi. Lakini sasa huku wazee, kama tunataka kuja kuishi huku, lazima tuwe na msuli wa kifedha. Yeah. Lazima tuwe na msuli wa kifedha utakaotuwezesha sisi kuweza kununua maeneo huku, kwa sababu Maeneo huku bwana ni bei yake imechangamka sana, bei yake imechangamka sana tofauti na maeneo ya mengine. Unaweza ukaona hii hapa plot hii hapa hii. Ukiuliza hapo unaweza ukaambiwa milioni 30, usishangae. Hii plot hapa unaweza kukuta milioni 30, yeah. So ni maeneo ambayo yamechangamka. Yamechangamka. Kwa hiyo mtu akihitaji kuja kuishi huku ajipange. Yeah, hiyo ndio Kibada upcoming richest neighborhood. Wenye fedha wanajificha huku jamani. Kibada hiyo hapo. Huku bwana, watu wangu ambao wanakaa diaspora mnaotazama video hii, najua mmemisi sana embe. Basi ukija Kibada wewe embe utazikimbia, yani nakwambia embe utazikimbia kwa sababu Kibada huku ndio nyumbani kwa embe. Naona pale pale nyuma umeziona wewe mwenyewe embe jinsi gani zilivyokuwa nyingi. So hiyo ndo Kibada, ndo sifa yake, unaweza ukaona. Yeah. Miembe ni mingi tofauti na matarajio, na ndio maana labda inaimbwa sana. Yeah. So mimi naitwa Navigator Chinduli, tuendelee ku explore in details Kibada. Na huku gharama ya chumba kwa nilizozipata ni kwamba inaanzia 40,000 na kuendelea. Ya 40,000 na kuendelea. Ukitaka chumba kabisa kikali ni kwa 70,000, pata chumba choo nini, apartment 300,000. So ni maeneo fulani, vituo vya mafuta ni vingi sana hapa. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kwa kifupi inajitosheleza hii Kibada. Inajitosheleza. Yeah. Basi ndio hivyo wazee, tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi leo nipo hapa Kibada, ikiwa ni mwisho wa mwaka huu hapa. Tunaendelea kuexplore na kuitazama Kibada. Leo mtaniambia mnatamani tena niwapeleke wapi, sehemu ambayo hatujafika. Mtaniambia hapo. Usafiri wa bajaji pia unapatikana huku Kibada kuelekea feri, yeah, na maeneo mengine. So niandikie hapo kwenye comment unapatikana maeneo gani na mimi nitafika. Mimi nataka nikutoe Coco Beach, Masaki na Upanga, nikulete sehemu ambazo za ndani ambazo haukuwahi kuziona before. Na ndio maana nimekuleta Kibada leo. So wewe utaniambia nikupeleke wapi tena ili ukapaone. Yeah. Mimi ni Navigator Chinduli. Support yenu kwangu ni ku like, ku comment, ku share na kusubscribe ili tuweze kufika 1000 subscriber, and then mizigo iendelee kuja. Niko na vlog nyingi zinahitaji kwenda mikoani, tutafika. Yeah. Lakini pia Kibada kuna Azam Ice Cream, unaweza ukaiona ya Azam Ice Cream Kibada ya hapo, unaweza ukaiona. So wale wenzangu wa stereotype joking za ice cream nini, mnaweza mkafika hapa mkapiga mastori huku mnapata ice cream. So hiyo ndio Kibada wazee. Kibada bwana imechangamka na ina vitu vingi vya kupendeza. Lakini pia kuna furniture hizi hapa unaweza ukaona. Kwa hiyo ni unyama sana Kibada. Tuendelee ku explore in details mdogo mdogo. Azam Ice Cream hapo unaweza ukaona. Tuendelee ku explore mdogo mdogo. Yeah, lakini msisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Leo niko Kigamboni Kibada kuja ku explore in details kuhusiana na hii hapa upcoming richest neighborhood ambayo haisemwi. Yeah, haisemwi. Unaweza ukaona hapo. Na nyinyi mnaweza mkaniandikia mnaionaje Kibada. Kama nimewadanganya au nimesema ukweli. Kibada ni sehemu ambayo inachipukia kwa kasi sana. Na kama nilivyokuambia huku bwana, vitu ama viwanja ni bei ghali sana. Ni ghali sana. So tuendelee ku explore. Yep. Tuendelee ku explore. Mimi niko zangu Kibada hapa.
Ku explore. Minazi nayo unaweza ukaiona hapo, ipo ya kutosha ya kushanta. Ehe. So Kibada bwana ndo kama hivyo mnavyoiona, ni eneo fulani ambalo linavutia sana. Basi kama huja subscribe kama nilivyokuambia, basi bonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe upande wako wa kulia. Lakini vile vile usisahau kulike, kucomment ili tuweze kupata kukuza hii account. Unaweza ukaona kule ndio nilikotoka. Yep. Hiyo yote ndio Kibada. Unaweza ukaona watu wana invest majengo marefu hayo hapo yanajengwa. Bustani pia zinapatikana. So Kibada ni sehemu nzuri sana. Yeah. Nikomentie hapo chini unaionaje Kibada na unatamani tufike maeneo gani mengine ili tuweze ku explore. Na mimi nitafika kadri nitakavyoweza katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini like video iweze kufika mbali, comment, share and subscribe tuweze kufika mbali. Na hii ni Kibada wazee, hiyo ndio Kibada Kigamboni. So miongoni mwa maeneo ambayo